Leo ikiwa siku ya ukimwi duniani, Umoja wa Mataifa hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wafanya hamasa kwa wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa na wanahabari kuhusu hatari za ukimwi. David Gressly ni makamu kiongozi wa Umoja wa Mataifa hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo akiwa raia wa Marekani.
Ni vita muhimu sana, tutaendelea na vita hiyo.
Umoja wa Mataifa umesema kwamba idadi kubwa ya watu wanaougua virusi vya ukimwi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wapatikana mkoa wa Maniema. Je, ni kwa nini? Huyu hapa Mirei Masika.
Donc hali ya maisha ambayo tunakuwa tumekuwa nayo ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imesukuma watu wengi wamekuwa na magonjwa ya ukimwi sana, sasa kwa watoto ambao wamekuwa na umri ya chini katikati ya 14 na 25 ama 14 à 25.
Wakati wa zamani Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hakukuwa kunaripotika sana ukimwi, ila kwa sasa eneo lake la mashariki ndiyo eneo hatari na wengi wakionekana na ukimwi, hasa sana wasichana wadogo. Brigitte Makuta ni mwanahabari katika mji wa Goma.
Kama nilisema mwanzo, ukimwi imeletwa na hao watu ambao wametoka mainchi mbalimbali, wamekuja kutumikia Kongo, zaidi wa askari ambao wamefika Kongo kutumika ikiwa kugombanisha ili tupate usalama. Wao ambao wametoka toka nje nje ya Kongo ndio wameleta ukimwi. Hiyo ni maoni yangu.
Kinachohitajika kwa sasa, kwa sababu hakuna matibabu kamili, ni kujizuia kufanya mapenzi ama kutumia kondomu kama kingo.
Tafahamu ya kwamba ukimwi, kama watu wanapata ukimwi sana, ni kwa sababu kuna ile wanaita nini, pauvreté, wanaita umaskini. Mtu anakosa pesa, anakosa afanye nini, msichana anakosa afanye nini, anakuwa obligé afanye nini, arecourir kwa ile yenye wanaita prostitution ili Ukahaba, voilà, parce que amekosa afanye nini.
Kufanya ukahaba.